Waandishi wa habari nchini wameaswa kuendelea kuzingatia matumizi ya takwimu rasmi katika kuelimisha umma ili kusisitiza uwajibikaji. Akizungumza wakati wa mafunzo kwa waandishi wa habari juu ya masuala ya kupambana na biashara haramu ya wanyamapori, mkurugenzi mtendaji wa Nukta Afrika, Nusrat Dawson, amesema kuwa ni vyema waandishi wajikite katika matumizi ya takwimu sahihi ili waweze kuzichambua habari kwa kina.
Kupitia habari za takwimu tunaweza kusisitiza au kuhamasisha uwajibikaji. Ni kupitia takwimu pekee unaweza kupima kama kuna maendeleo au hakuna, kama tumeenda mbele au tumerudi nyuma. Na hii ni rahisi sana hata kwa waandishi wa habari kuchukua takwimu kuhusu mambo mbalimbali, miradi ya maendeleo, ahadi za serikali kwamba ifikapo mwaka 2020 labda upatikanaji wa maji kutafikia asilimia 80, lakini ikifika mwaka huu na angalia takwimu zinasemaje na hali ikoje. Ni rahisi hata kuhoji mamlaka, mbona mliahidi hiki na hiki hakijafanikiwa? Kwa tunaongeza uwajibikaji kupitia takwimu.
Dawson ameongeza kuwa uhusiano kati ya matumizi ya takwimu na uandishi wa habari za wanyamapori ni mkubwa na unarahisisha kufahamu kwa haraka kama kuna matokeo yoyote kwenye harakati za kukabiliana na ujangili.
Ukihusianisha kati ya uandishi wa habari wa takwimu na masuala haya ya wanyamapori, tunaona kwamba ni rahisi sasa kujua kama kuna matokeo yoyote kwenye harakati za kukabiliana na utunzaji wa mnyamapori, kama kukabiliana na majangili, kama kuna takwimu. Waandishi sasa wakishakuwa na maarifa ya kuchambua takwimu, watakuwa wanaweza kwenda kuangalia ripoti mbalimbali za wizara, hizi taasisi zinazosimamia wanyamapori kama TANAPA na TAWIRI na TAWA, kujua kwenye kila eneo kama kuna maendeleo yoyote yanafanyika. Na kama yapo maendeleo ni vizuri kuyasema kwa sababu ni sehemu ya kitu tunachokitaka, lakini kama takwimu zikaonyesha kuna changamoto ni vizuri pia kuzieleza ili wadau waje kwa nguvu ya pamoja kuzitokomeza.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa chama cha waandishi wa habari za mazingira Tanzania JET, John Chikomo, amesema kuwa mafunzo hayo yametolewa rasmi kwa waandishi wa habari kwa kuwa wanatambua umuhimu wa vyombo vya habari katika kuelimisha umma kupitia takwimu na kuchochea maendeleo.
Tuliona kwamba kuna umuhimu wa kuendesha mafunzo haya ili wananchi wapate kujua kwamba serikali inafanya kazi kubwa sana ya kuhakikisha swala zima la uhifadhi wa wanyama linafanyiwa kazi. Sasa juhudi za serikali ziendane na uelewa kwa wananchi kwamba uhifadhi wa wanyamapori ni wa muhimu na ni kwa faida ya nchi nzima, kwa sababu hii sekta inatuingizia pato kubwa sana kwa taifa. Lakini sababu nyingine ambayo ilipelekea tupeleke mafunzo haya, tulifanya mafunzo haya kwa mwaka 2018 na 19 na kulionekana kwamba kuna umuhimu ya waandishi wengi kupata mafunzo haya ili waweze kuhabarisha umma wa Tanzania. Watu waliopata mafunzo kwa mara ya kwanza walikuwa wachache, kwa hiyo kulionekana kuna haja ya waandishi zaidi na zaidi kupata mafunzo.
Akielezea juu ya migogoro kati ya wanyamapori na binadamu, John Noronha ambaye ni meneja ufuatiliaji na tathmini wa mradi wa USAID Protect ameeleza kuwa tatizo ni kubwa na linaathiri uchumi na mtu mmoja mmoja, lakini pia nchi kwa ujumla.
Tatizo kubwa kwa sababu linaathiri uchumi wa mtu mmoja mmoja, lakini pia wa taifa zima. Mfano, wanyama wakiuliwa kwa sababu ya tatizo hilo kama kisasi, kwa hiyo taifa linapoteza, lakini pia mtu binafsi akiharibiwa shamba lake au akipata majeruhi yanayosababishwa na wanyama pia linauathiri. Kwa hiyo ni tatizo kubwa, na hili tatizo liko ni la kisera. Kwa hiyo liko chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii, chini ya Idara ya Wanyamapori, na kuna mikakati mbalimbali sasa hivi imeanza kutengeneza kuja na mkakati na kwa ajili ya kutatua hili tatizo. Mkakati wa kwanza mkubwa ni kutengeneza strategy, Human Wildlife Management Strategy kwa ajili ya kutatua hili tatizo, na hiyo strategy yenyewe itakuwa nadhani na sehemu tatu. Itakuwa na short term, wanaziita short term au immediately mitigation measures, lakini pia kutakuwa na za katikati, za kati, lakini pia kutakuwa na long term. Kwa hiyo ni jambo la kwanza, lazima kuwe na mwongozo, lakini pia katika level za chini lazima jamii wapewe elimu, waeleweshwe kuhusu jambo hili, tatizo hili, lakini pia namna ya kujikinga, namna ya kuweza kuchukua wenyewe Majukumu na kama sio kuliondoa kabisa, kuliminimize.
Wakiongelea umuhimu wa matumizi ya takwimu katika kuandika habari, washiriki wa mafunzo wameeleza kuwa ni ya manufaa kwao kwa kuwa takwimu zinasaidia kuchambua mambo kwa kina na kubaini yaliyojificha.
Kwenye suala la data journalism, tumeweza kuona jinsi gani waandishi wa habari sasa hivi wanatakiwa kubadilika, kwa maana ya kwamba wamekuwa wakipokea ripoti nyingi mara kwa mara kutoka kwenye pengine wizara tofauti tofauti kuhusiana na masuala ya uhifadhi, masuala ya wanyamapori, lakini wamekuwa hawazichambui vile ambavyo zinatakiwa. Tumezoea kuona tu namba kwenye gazeti, labda kuna mizoga labda 20 kwa mfano ya tembo, kuna mizoga labda 15 ya swala na vitu kama hivyo, lakini hawaonyeshi kwa undani na uhalisia kwenye zile namba ni imetokea kwa namna gani. Tuepuke sana waandishi wa habari kuchukua zile namba kuzikopi jinsi zilivyo kwenye ripoti na kuzipachika pale, badala yake tuzipe thamani kwa kuzichanganua zaidi, kwa kuzifafanua zaidi, ili yule hata ambaye yuko kule kijijini aweze kuelewa zile namba, aweze kupata ile picha na taswira halisi ya kile ambacho tunazungumziwa ama tunaelezewa kutokana na hizo ripoti. Kwa hivyo kwa data journalism sasa hivi dunia imebadilika, kila kitu kimebadilika, data ni kila kitu kwenye uandishi wa habari. Kwa hivyo ni wakati wetu sasa waandishi wa habari kuzitumia data vizuri kuhakikisha kwamba tunazifanyia kazi.
Nilikuwa nimepata mafunzo ya Chama cha Waandishi wa Habari wa Mazingira JET kuhusiana na masuala ya wanyamapori. Kitu ambacho kimenifurahisha sana kuhusiana na migogoro ya wanyamapori. Migogoro ya wanyamapori binafsi nilikuwa naijua, lakini kwa hapa training hii imenifanya nijue kwa undani zaidi. Sisi kama waandishi, kwa fursa hii tuliyopata, basi tutaitumia katika kutekeleza masuala mengine na kuona hiyo migogoro tunaitafuta vipi. Lakini pamoja na hayo, sheria lazima zionekane kuhusiana na hii migogoro. Kwa mfano, mtu anamfuata mnyama, sheria inasemaje? Wanyama nao wanapotoka kule wanakuja kwa binadamu, sheria inasemaje? Sasa hapa lazima serikali iangalie, kwa sababu watu wanaendelea kukua, wanaendelea kuongezeka na wanyama wanaongezeka. Kwa mfano sasa hivi swala la ujangili tumelifanya vizuri sana, serikali imefanya vizuri na hakuna ujangili. Sasa wanyama wanazaliana, je, tuwaache endelee kuzaliana mpaka wafike kwenye makazi ya watu? Na watu nao wanazaliana, je, tuwaache watu waendelee kuzaliana? Kwa hiyo migogoro haitaweza kuisha kutokana na mifumo jinsi ilivyo. Kwa hiyo nadhani ikiwa kwa sheria nzuri na mazingira mazuri, na mimi kama mwandishi nitasaidia kuandika ili tuweze kupata kitu kizuri cha kusolve tatizo.
Mafunzo hayo ya siku 2 ya uandishi wa habari zinazohusu ujangili wa wanyamapori yametolewa jijini Dar es Salaam na kuratibiwa na Chama cha Waandishi wa Habari za Mazingira Tanzania JET kwa kushirikiana na shirika la kimataifa la RTI chini ya ufadhili wa shirika la misaada la Marekani kwa kupitia mradi wake wa USAID Protect. Pia imewashirikisha waandishi na wahariri wa vyombo vya habari kutoka mikoa mbalimbali hapa nchini, wakiwemo kutoka televisheni, redio, magazeti pamoja na mitandao ya kijamii. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, ni mimi Sidi Mgumia.